Huku Germany, mambo huku ni mengi. Ukiwa mgeni Germany lazima ukuwe confused, Upotee. Maana kupotea njia ndio kujua njia. Sasa nikueleze mwanangu. Vipi wewe? Watu wangu wa Bongo mko vipi? Au mko salama nyinyi? Sasa huku Germany kuna kitu sijaiwaambia about street. Like street, kama umekam Germany umepata kazi ya kupeleka gazeti ama kupeleka barua DHL ama Deutsche Post, ni kama German Post Office hiyo, unapata kazi ya kupeleka barua kwa manyumba. So street, ile kitu wambi wangu, street imegawanyishwa mara mbili, ni barabara but right ni even numbers, left ni odd numbers. So ukipeleka gazeti unaweza ukachanganyikiwa, unaangalia number on odd number side na kumbe ni even number. So lazima ujue street ni tofauti, hazifanani. Every street, kama nyumba ni number 1 iko hapo kwa corner, number 3 waruka number 4 wanaenda number 5, waruka number 6 wanaenda number 7, waruka number 8 wanaenda number 9. Hizo ni odd numbers. Odd numbers inamaanisha you can never divide by 2. Even numbers, hii side ingine, it means you can divide by 2. So inaanza number 2, number 4, number 6, number 8, number 10, hivyo ikienda. So ukipewa gazeti unaangalia street and then unaangalia ni namba gani. Kama number 23 unaangalia hii side ingine. Kama number 22 hiyo ni even number, unaangalia side ingine. So don't get confused when you come to Germany. Acha niwaonyeshe.
Habibi, come to New York, America.
Sasa we are outside, tuko nje. Sasa hapa ni place parking iko pale, alafu watu huku kuja kuchezea huku ball. Acha kwanza niwatembeze kidogo niwaonyeshe. Sijui kama wamefungua leo. Kuna kujanga hivi. Hapo imefungua. Inaitwa Sport Halle, Sport. Imefungwa. Mbona unafunga leo? Ngoja vizuri. Huko ndio uchezeanga ball. Alafu huku ni kwa baki. Imefungwa. So nishatoka job, nilikuwa nataka kuonyesha ile street, venye street ilikuwa imepangwa huku Germany. Nataka kuonyesha example ndio msiseme sikuambia. Ndio mkam Germany msipote. So niwaambia street ndio imepangwa mara mbili, kuna odd number na even number. So nataka kuonyesha by example, because I always tell you I do things by example. Ndio mseme oh, so za jaba, oh jamaa adanganya, oh I've been living in Germany for 10 years, that guy is lying. Oh, I have German passport, so that guy is lying, he's telling you lies. Hey. Mnanifurahishanga kweli. So for example, hii street inaitwa Friedrich Krupp Straße. Unaona? So unakuja hivi. So macha by example sasa. Huku ni left, huku ni right. So huku hiyo namba iko wapi? Sioni namba. Hii ni number 1. So number 1 ikiwa hapo, number 2 iko mbele. Number 1 ndio hii, number 2 ni pale mbele. Alafu side nyingine sasa ndio number 6 hivi. So huku ni odd number, huku ni even number. So niingie hivi. Wacha niingie hivi. Good. This one is the best now. Unaona? Hii ni number 2. Number 2 ndio hiyo inaonekana. Alafu kuna number 4 hapo nyuma. Alafu hii ni number 6. Hii hapa ni number 6.
Watu magari, watu wametulia Friday. Watu wanaanga job Fridays, alafu wanakuja home ku relax. Hii ni number 8. Sasa side nyingine, so huku ni even numbers, huku ni odd numbers. Huku ni number 3, number 12. Ndio nataka kuwatembeza ndio muone. So side nyingine ni even number, odd number. Unatembea tu. Ukipata chance ya kutembea, tembea tu. Yeah. Ukipata chance ya kutembea, we tembea tu. Lipa ndege, enda upatiwe visa, alafu tembee tu. Ukuja wapi? Ukuja Germany, tutembee tu. So iko hivi. So unakuja hivi, hiyo ni number 18, hii number 16. So wameruka number 17, wakaenda number 18, alafu hapa ni number 20. Wameruka number 19. Takuvaa miwani zangu. So hii number 20, shika mnaona. Simu yangu si zoom saa hizi. Number 20. Pale kwa mlango hii ni 22. So ni kitu kama hiyo. So lazima ujipange kuja huko. So job yangu ya kwanza ilikuwa ya kupelekanga magazeti kila asubuhi. Unaamka asubuhi 5 by 5, 35 unaamka by 3 am ama 2 am, by 5 ushamaliza ku distribute magazeti. Si tulikuwa poa juu unaweza fanya kazi mbili, unaamka 3 unaenda hiyo 4 5 una distribute hizo magazeti, ukimaliza alafu una come home, una shower, ukisha shower unaingia job yako ya from 6 to 2. So ulikuwa unapata ukishatoka job 2 you come sleep, unalala, unamka saa 2 unakula, you continue sleeping again. So ulikuwa unapata you have more time. Sasa shida ile unachoka sana, hata kuchapa content ni shida. So inakaanga hivi, umeona kitu kama hiyo. Mambo huko ni mengi,